Asante, mimi naitwa Mase David Mbise, mwenyekiti wa kijiji cha Maji ya Chai. Kilichotokea bwana, hakuna mtu aliyetekwa. Watu wamekamatwa katika taratibu zote za kisheria, kwamba maafisa wa polisi wamekuja, wamefikia ofisi ya kata, na baada ya kufika ofisi ya kata nikapigiwa simu, nikaulizwa location ya nyumba, nikaelekeza location ya nyumba. Kwa hiyo walipofika nyumbani kwa huyo bwana hawakumkuta, lakini kuna intelligence yao ambao walitumia, wakafika pale wakapafahamu vizuri. Sasa ndio wakawa wanamtega kulingana na uwezo wao. Alikamatwa akiwa na gari pamoja na fundi, na sisi tukiwa tupo, kwa sababu hao mabwana walifikia ofisini. Walipofikia ofisini wakatuelekeza kwamba kuna mhalifu wa kimtandao ambaye tunamsaka. Sasa huyu mhalifu inabidi kwamba tufate taratibu zote za kisheria za kumkamata, na ndio maana walifika ofisini. Kwa hiyo baada ya kumuona kwamba anakuja na gari, kwa sababu naye sio kwamba hawamtambui, wanamtambua kwa kiasi fulani, wakamzuia na gari, wakamweka chini ya ulinzi, wakatuita kama viongozi, tukashuhudia, tukajeuza, tukafika nyumbani kwake, wakaenda kumpekua, wakakuta hivyo vifaa ambavyo walikuwa wanahitaji ambavyo ndo wanatumia labda kwa kazi yao ya kwake ya kimtandao.
Vifaa gani?
Kuna mic na kamera. Kwanza yule bwana alionyesha ushirikiano mzuri sana, hakukaidi wala hakuguswa.
Kwa hiyo hakupigwa kabisa.
Hakuguswa kabisa. Kwa sababu nilikuwepo mimi mwenyekiti wa kijiji pamoja na mwenyekiti wa kitongoji na balozi pia, na maelezo yameandikwa, na vifaa vyote ambavyo vilichukuliwa viliorodheshwa, ni pamoja na vitabu viliorodheshwa.
Wao wanasema kosa kubwa lake
ni matumizi mabaya ya mtandao.